Boys kutoka Feba Espoir, moja kati ya vijana ambao ukiwaangalia ni kama academy lakini ni watu wazima mguuni. Feba Espoir ambao hii leo watakuwa na show kabambe kweli kweli kwa ajili ya kumenyana na timu ya Jashe Bilombe. Now on, twende uwanjani kwa ajili ya kushuhudia dakika zote 90 za show ya Kata na Shoka. Refa anaruhusu kandanda iendelee na HB anasema nyuma ya kabumbu tayari kwenye nafasi, anaangalia acheze wapi. Na waza katikati ya uwanja Farao Abamba Hussein, nipe nikupe Feba kama ilivyo kawaida yao, anainua mashambulizi juu. Pradel Salva, wao wanatera tu. Fiston Jean Mastafu ndio wa kabumbu, Jean Kaula, Van Dijk na kwa Jahadhi, Jean Kaula, Fiston, Paulo Sadiki Nasri, Jean jaribu kucheza kule Kabwe Raymond, Jean Master anainua juu kumtafuta Vinicius, offside already. Alikuwa Chari amejenga bana kwenye position ya offside, na tafsiri inasema kama ilivyo sambamba zaidi na line 1, anasema nafasi ambayo ilikuwa anacheza lakini kwa sio nyepesi zaidi mulo kwa pace ambayo ilikuwa inainua zaidi, lakini anauliza nicheze wapi Heritier. Mmoja kati ya makipa wazuri zaidi ambao tunao ligi ya kambi ya Nyarugusu. Chibi katikati ya uwanja Salva mzaliwa Mbala anamwekea vizuri Van Dijk kwenye njia za kupita Alema Sungura, lakini anapishana na gari ya mshahara na mali ipo nje. Paulo Sadiki Nasri anamtafuta kule Vinicius, lakini Van Dijk anacheza mali ile. Jean Mastara inua katikati huko anakataa tayari. Jean Kaula anajaribu kucheza lakini alikuwa tayari amecheza kabumbu Tumba Bungulilwa. Tafsiri inasema alicheza foul, lakini kulingana na vitabu vyangu vinasema haina foul. Alikuwa anajaribu kucheza mali lakini Tumba Bungulilwa Yaya Ture baba mwenye nyumba akawa wa kwanza kunufaika na kabumbu ile, na FIFA inakwambia tafsiri yake inakuwa sio foul. Na anayo mali Rika Vinicius. Refa anasema rudisha mpira hapa, na refa anasema stop talk talk, you are talking too much nonsense. Weka kabumbu hapa na show iendelee. Anasimama Vinicius, mchezaji Mlongecha nyuma ya mpira na uzi nambari 20, mchezaji wa zamani wa timu ya CDH, timu ambazo ni moja kati ya timu bora kweli kweli ligi daraja la pili, akiwa sambamba na Jama Star, lakini pia ni timu ambayo walikuwa wanacheza na Fiston pamoja na Varan Shukuru ambaye yupo kwenye bench. Kipenga cha moto tayari kinalia, anacheza kule Mulo, anayo mali Heritier Baume, Heritier Bailanya anaanza katikati ya uwanja, cheza Grade Yusufu Lule, Tumba Bungulilwa baba mzazi anapoteza mali, cheza ndivyo sivyo. Kasim anaficha mali, anainua mbele kule mzaliwa Mbala kwenye njia za kupita, hatari kwa lango ya timu ya Jashe Bilombe, anapita mzaliwa, anamwekea Jomba, anacheza Jomba, anakataa, hatari kwa lango ya timu ya Jashe Bilombe, cheza ndivyo sivyo. Hussein Salva anajaribu kwa mbali tena, Salva off target. Mwanzoni nilisema kwamba safu ya ushambulizi ya timu ya Feba Espoir ni kama combine kwa mbali, they are very very dangerous. Wakiwa wanamiliki kabumbu ni hatari zaidi. Ukiangalia Anavyocheza Mbala mzaliwa, lakini pia nafasi ya Sadik Suleiman na Hasani Kamnobe ambaye anauminya kwa kati uzi nambari 31, ikiwa ni ingizo jipya kutoka Etoile Football Club ya kocha zamani wa timu hiyo ambaye alikuwa ni Tumba Kilozo. Na sasa hivi Sadiki Suleimani yupo chini na refa anasema njoo kati. Kia Jomba kwenye njia za kupita. Hatari kwenye lango la timu ya Jashe Bilombe. Jomba anakutana kwa kipa. Bado nayo mali. Cheza ndivyo sivyo. Anasema amecheza mpira, nafasi ya wazi. Jean Kaula anayo mali bado. Achia Sylvain. Cheza Jean. Cheza vizuri sana Jean. Weka mali kule kutafuta Rika. Salva. Jean Master cheza Mazambi. Kabwe Raymond anajaribu kuingia kwenye box. Kabwe cheza ndivyo sivyo. Na tafsiri yake inasema ni goal kick. Mwende kule. Yes, anatolewa nje Sadiki Suleimani na anatibiwa na madaktari wa timu ya Feba. Tayari Jashe Bilombe wanaanza. Gabriel Ngandu Fiston. Mali inapita Jean Master. Cheza ndivyo sivyo. Msenego anaokoa jahazi katikati ya uwanja. Torres Salva Torres Nasri anamwekea Yusufu Mulumba Grade Lule, lakini amefanya block tayari mchezaji Salva, na itakuwa ni mali ya kurusha faida ya timu ya Jashe Bilombe. Torres anainua juu kule kujaribu kumtafuta Raymond Kabwe, lakini Van Dijk yupo pale anaokoa jahazi, anacheza vizuri zaidi. Yusufu cheza ndivyo sivyo, ondoka mali vizuri. Tumba full control maestro Nasri mwekea Silve Nasri tena kwenye njia za kupita, anauinua juu kule Nasri, lakini yupo chini tayari Eritie, lakini Kabwe amchezea ndivyo sivyo, cheza ndivyo sivyo, yupo chini Eritie Bailanya akidai kwamba amechezewa ndivyo sivyo na mchezaji Raymond Kabwe.
Mchezaji mara anasema anastaafu, baada ya ligi moja tena anaanza. Si ule Kabwe.
Bailanya na anasimama hatari golikipa Eritie, lakini pia atakuwa amemaliza matibabu. Suleimani Sadik Senegal Saliwa Kamnobe Farao kwenye njia za kupita, bado anayo mali, cheza vizuri sana Silve, na mpira huu umeanza kuwa na changamoto zaidi. Yupo chini bado Sylvester Zakaria, nahodha wa timu ya Simba ambaye sasa hivi anacheza kwenye mkopo timu ya Bilombe GH. Ishakuwa mbele, mrudi nyuma. Yupo tu anaambiwa no time to call doctors, just be up when the ball is continue. Ni mali ya kurusha, anayo mali Shoes Hussein amerusha ndivyo sivyo, na itaelekea sasa upande wa timu ya Feba Espoir. Vinicius Mulo Sylvain Kabwe Raymond cheza ndivyo sivyo. Salva Mbala mzaliwa anamwekea Tumba, baba mzazi, baba Salva maridadi sana kwenye njia za kupita. Tumba Kilozo Anawekea Mbala Mzaliwa, anaweka kule Mbala Mzaliwa, cheza ndivyo sivyo. Nasri anasema no foul. Raymond Kabwe hatari kwa lango ya timu ya Feba Espoir, cheza vizuri sana Abamba, na itakuwa ni corner kick. Subiri tuone kona, wanapata Jeashe Bilombe. Jean Master fundi wa kabumbu anawinua juu kule, anakataa tena Msenego. Jean Master mwami wa kabumbu, cheza ndivyo sivyo, mazingira yakuwa sio rafiki zaidi. Sadiki Suleimani mzee wa speed, speed boy, maridadi sana, wachezesha mauno tu. Shoes Nasri, cheza ndivyo sivyo. Jean Master fundi wa kabumbu anaweka katikati, mzaliwa Mbala anapishana na gari la mshahara. Grade Lule Mulumba Yusuf Ngando Gabriel. Zimeongeza dakika 3 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Jeashe Bilombe wakiwa wamekula bomba tayari. Bao la Sadiki Suleiman, mkwaju wa penalty. Jean Kaula kwenye nafasi, Jean Kaula anaseti mali, anajaribu kuweka shuti kule. Fantastic playing. Eritie Bailanya anajibu mastaka vizuri na anayo cheza vizuri sana, anakataa. Jean fundi wa kabumbu, Salva Msengo Kabwe Raymond. Mpira umekuwa ni mzito zaidi ukiangalia alivyokuwa anacheza Msenego. Shukrani mapenzi familia ya soka hii. Mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha faida ya timu ya Espoir. Cheza vizuri sana John Sadiki, mzee wa kupeleka mbuzi Tombwe. Mbuzi inakataa kwenda Itombwe na mali imezama nje. Siku ya kurusha faida ya timu ya Feba. Shoes Tumba Bungulilwa, Shoes Tumba Bungulilwa, Shoes. Ilikuwa ni chenga ile. Asani Kamnobe anamwekea Sadik Suleimani baba mzazi. Anajaribu kumwekea Kamnobe lakini sema twende. Cheza vizuri sana, anamkanga kama chapati, anamtepeta vizuri kama mchele. Mali nakubali. The Blue wanayo mali. Raymond Kabwe jaribu kucheza katikati lakini miaka sio rafiki bro. Cheza ndivyo sivyo. Kasimu anaukanda vizuri Salva, maridadi sana. Wow. Anakubali Fiston. Mali ipo juu. Cheza Jean Kaula, mwami wa Tendere, baba mzazi. E baba, maji amezidi unga na tayari kabumbu imezama nje ile. Anafastisha vizuri Alema Sungura Kasimu. Uzi nambari 14 mgongoni kwa nafasi ya kuchukua mali na anamwanzia moja kwa moja Asa Msembwa Van Dijk. Maridadi sana, inapigwa lupaso lunyasi, football la maana kweli kweli. Kasimu anaongeza mbele kule. Sadiki Suleimani Jomba hatari zaidi. Cheza vizuri sana Fiston. Tackling moja ya maana kweli kweli. Anaucheza nje. Jombani kwa lugha ya Kihindi wanasema mbochi ye tenja kweli kweli. Mmoja kati ya wachezaji hatari zaidi. Ni nguruwe ikitoka upangoni na kula mpaka watu. Na hatari, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Kaga. Feba Espoir 1 Abilombe 0. Ni HIGUAIN Media, mimi ni Captain El Milagroso Joy 4G nyuma ya kamera. Bao pekee la timu ya Feba Espoir limefungwa kupitia mkwaju wa penalty alofunga Sadik Suleiman. Tukutane kipindi cha lala salama. Tano za kipindi cha lala salama Kaga Stadium ambako The Blue dhidi ya timu ya Feba Espoir wanamenyana mechi dume kweli kweli ambako tayari mtu amekula bomba. Dakika 45 tu za kipindi cha kwanza ni moja kati ya nafasi ambayo Feba Espoir watakuwa na historia njema zaidi endapo watawin today's game. Itakuwa ni nafasi yao kubwa zaidi, itakuwa ni mchezo wa tatu wanawin dhidi ya timu ya Jeashe Bilombe. Tumba Bungulilwa Vinicius tayari amecheza ndivyo sivyo, uzi nambari 6 mgongoni, Tumba Kilozo. Yaya Ture anaanza Sylvain Jean Kaula mwami wa Tendere Katikati ya uwanja Paulo Sadiki Nasri, Wilonja Torres weka mali kule, anakataa hatari John Mbala mzaliwa Gradel Jean Kaula na touch, anakataa Van Dijk Torres, Gabriel Ngandu Fiston anapanga uwanja vizuri, anamwekea Yusufu Gradel Mulumbulule mzaliwa Mbala, anaondoka na mali lakini anachezewa foul, free kick.
Alikuwa amembana sana.
Alizuia mpira akamwambia unaenda wapi, mbona hakuna sehemu ya kucheza? Gradel anamwambia teri mbele, cheza mbele kule, show iendelee. Van Dijk anaichop katikati kujaribu kumtafuta Kasim Alema Sungura, lakini maji amezidi unga na tayari mali itakuwa ni goal kick. Stefano Mwamba na Mwamba kweli kweli, anzia Torres anainua juu kule Torres, lakini no one is ready to play that ball there. Ipo nje tayari, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Feba Espoir. Shoes Hussein Tumba chezea Mazambi Silve anakaa mgongoni takriban miaka 5 hivi akishushudu ubora wa Tumba. Shoes Sadiki Suleiman, Gabriel Ngandu Abamba cheza pembeni vizuri, Tumba Bungulilwa Silve kwa njia za kupita, Vinicius cheza Nasri Tumba John maridadi sana, inapigwa lupaso tu. Shoes anamwaga majalo katikati, waogelee kama kambale, lakini maji yamekauka yale. Nasri cheza ndivyo sivyo, Nasri tena anajaribu kupiga pesi, lakini umri braza unaanza kuonekana, mali bezama nje ile. Kwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Feba Espoir. Anawaza katikati huku, ficha mali Tumba, baba mwenye nyumba. Shoes katikati ya uwanja maridadi sana, Van Dijk.
Nzuri sana hiyo.
Hasani Kamnobe Farao, baba mwenye nyumba, ana relax, one pass inakubali. Ficha mali Sadiki Suleimani Jomba, cheza ndivyo sivyo. Silvia anachukua mali na anaianza Jean Master fundi wa kabumbu, anaweka mbele kule kumtafuta Raymond Kabwe, kumbe yumbo anamwaga cross huku, cheza vizuri sana Kasim
Mtangazaji huyu ana matatizo.
anacheza tari Sylvester Torres, Nasri Sadik Paulo anatera mbele kule John Jean Master Paulo Sadiki Nasri Jean Master Sadiki Nasri. Nasri anacheza lakini Tumba anafanya block tari na mali mezama nje ile. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Sylvain Shoes Tumba Torres Nasri Van Dijk. Mali mezama nje tayari walivyoanza spidi ya kipindi cha kwanza na spidi hii kuna utofauti mkubwa kweli kweli. Anarusha ndivyo sivyo Sylvain, alafu anauliza qu'est-ce que j'ai fait, na line chu anasema itakuwa ni mali ya kuelekezwa upande wa timu ya Jashe Bilombe. Kamnobe kwenye njia za kupita anamwekea Jomba, mzee wa kuongeza spidi. Torres anaitoa nje ile mali imezama nje tayari na Jashe Bilombe wanajiuliza tutafanya nini. Farao cheza ndivyo sivyo. Sylvain arusha katikati kumtafuta Mulo ambaye bado kweli kweli bado amerusha mali nje. Tafsiri zinasema lazima aanzie yeye. Vitabu vya sasa vya FIFA vinatafsiri hivyo.
Mulo Shoes cheza faulu tayari, cheza ndivyo sivyo. Tumba jaribu kuondoka na mali, Jean Kaula anaitafuta kwa tochi. Salva anamwekea Kasim kwenye njia za kupita. Yusuf Grade Mulumba Lule anacheza tako moja ya maana na kabumbu imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Feba Espoir. Salva Kasim anamwaga majalo katikati, lakini mali tayari ipo nje. Mwamba Stefano anamwanzia Ngandu Gabriel Fiston anacheza sifuri, maji yameanza kufika shingoni sasa. Wanasema mpira uje. Imekutana yote miwili sasa, mmoja unarudi tena. Pana tusogee nyuma. Anapigwa kadi ya njano Kasim anaonyesha ishara ya kupoteza muda. Tafsiri ya FIFA inaadhibu wachezaji wa utovu wa nidhamu wa kiasi kile. A clear yellow card given to a particular player of Feba team. Kasim anaambiwa subiri nikuorodheshe ili nisipoteze kumbukumbu. Hizi ni fedha hizi.
Uko uwanjani una. Mimi naona nataka nianze kusajili wa fimu na mimi. Mwanangu ya viatu wa kienyeji.
Anaucheza tari, subiri tuone. Ngandu Gabriel anacheza shoes. Well done Stefano Mwamba. Anaanza katikati ya uwanja Mwamba Stefano. Jean Kaula amewekea kwenye njia za kupita. Silve anacheza pesi, lakini Raymond Kabwe anaficha mali ile. Cheza vizuri sana Van Dijk. Wanamuuliza unaenda wapi? Msogeni mpaka sema. Msogee wana. Aruja boli katikati kule, cheza vizuri sana Msenegal. Cheza ndivyo sivyo. Gradel akimchezea Mbala mzaliwa anamwambia football is not a war brother, this is a fair play game. Ame respect kweli kweli. Tumba Senegal cheza ndivyo sivyo. Gradel cheza vizuri sana Gradel. Anasema nani anaenda hakuna. Anacheza mbele kule, no one is ready to play. Rika tayari amefika, lakini hatari zaidi. Anacheza mali ile Msenegal. Shukrani Mapenzi. Jean Mastin anamwekea Jean Kaula. Jean Mastin kwenye njia za kupita. Cheza vizuri sana Rika. Anaucheza tayari John na mali imezama nje. Ya baba na msuke nyuma. Anaweka katikati kule. Anakataa HB. Kwa ni mbaya kweli kweli. Ilikuwa kama cross lakini ikawa yenye majutio zaidi. Jean Mastin anawahi tu. Ila katikati kule anakataa John.
Gradel Msenego, Jama Star cheza boli katikati, Senegal fantastic playing na tayari mali imezama nje, kwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya JH Bilombe. Arusha Gradel, Jama Star, Gradel jaribu kucheza lakini wanapishana na gari la mshahara. Jama Star anacheza katikati, anaokoa John Nasri. John ameweka kwenye njia za kupita Kamnobe Hassani Farao, fundi wa kabumbu.
Hata kama akataki ila
Salva Jean Kaula anafanya tackling ya maana, cheza vizuri sana Gradel Rika. Jean Master fundi wa kabumbu amechezewa foul na John. Wanaanza tayari Jean Kaula, Gradel Mulumba Lule, cheza ball, chezea mazambi Jean Master, na itakuwa ni foul free. Anasimama Jean Master nyuma ya kabumbu Rastaman, na refa anamwambia njoo usimamie, ni tambo 9 za kiume hizi. Hatari sana huyu Jean Master, anaweka katikati kule, anakataa vizuri cha Van Dijk. Hasani Kamnobe anaweka mali kule, Torres chukua mali ile, weka katikati Jean Kaula, relax Jean Master anawakanga Jean Master, anaondoka na mali ile, anaizuia bado, anayo mali Jean Master, jaribu kucheza Jean Kaula, anakataa Van Dijk, cheza ndivyo sivyo. Zuia Ritie Bailanya, chukua mali na tulia nayo, anza pembeni huko Kasim, weka mbele tukimbie. Gradel anakutana na Angongo, ajaribu kupiga chenga mbala mzaliwa, lakini amepoteza mali tayari. Fiston weka katikati, anakataa baba mwenye nyumba Tumba Bungulilwa, Paulo Sadiki Nasri, Hasani Kamnobe fundi, cheza ndivyo sivyo. Torres, Jean Kaula, Gradel, Kabwe Raymond, cheza vizuri sana. Kran mali na kubali ile. Jean Master anagusa Jean Kaula, anayo mali Jean Kaula, weka pembeni kumtafuta Silve, ana level pembeni huku, cheza vizuri sana John, wanayo mali bado. Shoes John, nipe nikupe, njoo sasa. Anapigwa lupaso tu, anashangaa mali naondoka ile.
Inaitwa runyasi.
Suleiman cheza ndivyo sivyo, na
Bao sifunga hadi pika shuti nyama kwa.
anamwambia nini Gradel,
Mbo shirika jibo leo. Ya wetu mwene mawazo mbondi anja nyene ene nangi.
weka katikati, Shoes anamshika na itakuwa ni foul, amshika Rika Zakaria, Shukuru Zakaria, na tafsiri inasema ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Feba Espoir, wakati JH Bilombe wao wako nyuma kwa bao moja tu ambalo ni ngumu kwelikweli kulitoa, wakiwa na shoot on target ambazo ni ndogo kwelikweli. Asanywa mpira Jama Star ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza free kick Vizuri zaidi. Jama Star anaicheza kule, anaweka dagin header Fiston, offside.
Ona kabisa wote. Sasa gani? Senzi ya Gispor hapo kwenye ligi.
Na Heritier anamwanzia Tari Van Dijk, Kadel
Ah, Jomba eleweki, Jomba unaye.
anayo mali Tari Torres ajaribu kucheza Vinicius, ondoka na mali, chezewa foul na Hussein. Wanafanya mabadiliko ya kwanza kabisa timu ya Jashe Bilombe, anatoka Mlongecha Vinicius na nafasi yake inachukuliwa na Valbuena. Ingizo jipya hili Isa Mathieu kutoka timu ya wamwagiliaji wa mchicha wa timu ya Gisport.
Magire.
Akiwa na relax kweli kweli, bado makeke hajaonyesha Vinicius. Subiri tuone watachezaje. Kiungo mshambuliaji mzuri zaidi, mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza boli ya kutosha. Valbuena mwili mdogo lakini maarifa ya kutosha. Raymond Kabwe, corner kick. Jashe Bilombe ni kwamba wameanza kufufua matumaini. Feba Espoir, lolote linaweza likawakuta mpaka dakika hizi za lala salama. Jama Star Rastawana nafasi ya kucheza mali ile,
Kelele nyingi sana mnamsumbua mtangazaji huku mpaka anasahau anachokifanya.
anajaribu kucheza katikati. Jama Jean Kaula, Jama Star anaugonga kofi lakini nje, na tafsiri inasema ni goal kick. Kabwe Raymond amekuwa ni house boy sasa wa timu ya Feba Espoir, anasema no respect of the line.
Yaani hawatakuja kuongea mpaka kidole. Kachimo kamera mangu na mone. Dawa nini?
Ianze mwanzo, anasema refari wa mchezo anamwambia nini Heritier? Nafasi wanaoifanya ni kama tafsiri ya timu pinzani inachukuliwa, wanapoteza muda tu. Van Dijk, Nasri, Jamastar, Sylvain Tumba anaucheza Raymond Kabwe na mali mezama nje. Shoes acheza Sylvain na mali mezama nje tena. Arusha Shoes anakataa Torres. Sadiki Suleimani Jomba anaiweka katikati, lakini ni zaidi ya offside. Wanaanza tayari. Nasri mwekea Sylvain kwenye njia za kupita, mali bado inaishi. Cheza vizuri sana Nasri, fundi wa kabumbu Valbuena anaigusa first touch. Jamastar, kazi imekuwa ni ngumu kweli kweli. Tumba Bungu Lilwa, baba mwenye nyumba, Cheza vizuri sana baba mwenye nyumba Van Dijk. Nasri.
Unajua Feba amepotea kwenye mchezo.
Sylvain anacheza ndivyo sivyo na
Captain.
wanafanya mabadiliko timu ya Feba Espoir.
Ndio maana katikati kama amepotea.
Anatoka Captain Fantastic Salva
Ndio kina tumba.
Makaveli na nafasi yake inachukuliwa na kijana mdogo mwenye maarifa ya kutosha ambaye ni uzi nambari 24 mgongoni, Kitu kutoka timu za Etoile. Anaenda kuenezea idadi ya wachezaji watatu wa familia moja kutoka timu za Feba Espoir, na ilikuwa ni moja kati ya ndoto alizokuwa nazo miaka ya nyuma zaidi, kushuhudia akiwa na uzi mmoja pamoja na familia ya kocha Kilozo. Salva na relax akiwa anatoka na faida, anamwambia dogo, Warundi wanasema ndiku kazi, takiwa uwe kazini kweli kweli.
Ndio mdogo wao huyo.
Kamnobe anatoka na mali ile, Kamnobe anayo mali, anaweka katikati huko, Kitu first touch, cheza ndivyo sivyo. Kamnobe tena na Said Mbala mzaliwa anajaribu Mbala nje. Huyu Kamnobe ni farao kweli kweli, anawatesa wana wa Israeli kwenye njia za kupita, anawaambia hii ni time ambayo inatakiwa mteseke kweli kweli. Ana pumzi, anafanya maamuzi kweli kweli. Amecheza tiki taka takriban 4 hivi alivyomsetia Mbala mzaliwa, lakini mzaliwa akasema sitaki kuwaadhibu hawa. Fiston Rika Jean Kaula Gradel Kasim John weka kwenye njia za kupita, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Gradel Rika Kasim anajaribu kumvisha kipimo cha gauni, lakini amepoteza mali. Jean Kaula fundi wa kabumbu Valbuena, Jean Kaula tena
Hatari sana lala.
cheza vizuri Chari Kamnobe, super defending winga kushoto yule anacheza mali wa kwanza Sylvain Jean Kaula, mali tayari ipo nje ile, na itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Feba Espoir. Mungu wangu, anaanza tayari Van Dijk
Ukiongelea vibaya DN nakuja huko.
Suleiman, lakini mali tayari imezama nje. Sylvain Jean Kaula, wow, anakataa Tumba Bungulilwa Yaya Ture, baba mwenye nyumba. Alianza tena Sylvain Jean Kaula, Sylvain Jean Master, Sylvain anacheza kule lakini hayupo kwenye mfumo totally. Amecheza faul Jean Kaula na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jeshi Bilombe. Na subiri, bado walikuwa wananongonezana tu line 2 na referee Valente wakiongea na Captain Jean Kaula.
Anaanza kauka.
Anaanza Van Dijk, anakataa Nasri, Falbuena, Raymond Kabwe, Rika, cheza ndivyo sivyo, John cheza mazambi Rika, na itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Feba Espoir ambao wameonyesha kukata upepo kweli kweli. Subiri tuone kati ya Jama Star na Kabwe Raymond nani atakuwa na ubora zaidi wa kucheza far post kwa ajili ya kutafuta kulevo mzani ili ukasome moja moja kwenye scoreboard ya mechi kati ya Jiashe Bilombe dhidi ya Feba Espoir.
Kuna namba 10 ambao hajacheza.
Kabwe Raymond wote wakiwa wanatumia vizuri left footer na wakiwa kwenye position ya kucheza mali ile na Jama Star. Raymond Kabwe, uwanja unazomea, unasema unaangusha miembe, unacheza wapi Raymond Kabwe? Ukiwa uliwahi kufanya vizuri alafu miaka ikawa haiji, sasa inakuwa ni changamoto, magoli yanakuwa yanabaki. Bujumbura unaupiga Lubumbashi, vitu vile ambavyo haviendani kabisa na mfumo wa soka. Goal kick
Wao washikaji wanapiga 5-5 3.
Van Dijk, Asani Kamnobe, Silve
Hayo dogo naye ameenda na mambo mengi.
kitu bado hajaingia kwenye mfumo, ni mara ya kwanza anacheza akiwa na uzi wa Feba Espoir. Mchezaji Etunda Elocho mdogo kweli kweli, familia ya soka hii. Paulo Sadiki Nasri, Van Dijk cheza ndivyo sivyo, ondoka na mali Van Dijk
Anacheza kama ya kwake kweli.
anaunyonga katikati ya uwanja, cheza vizuri Fiston Valbuena anakutana na Kasim maridadi sana, cheza vizuri mali nakubali, mzee wa spidi anapeleka mbuzi Itombwe kule.
Unayesadiki
Sadiki Suleimani anaondoka na mali, wanabaki tu wanachechemea, anacheza Sadiki Suleiman hatari kwa lango la timu ya Jiashe Bilombe, lakini Paulo Sadiki Nasri ameucheza. Tumba Bungulilwa weka boli pembeni huku anajaribu kucheza Alema Sungura Kasim, lakini mali imeenda ndivyo sivyo, na nayo Mwamba Stefano anainyonga pembeni huku Kasimu tena kwenye njia za kupita, lakini cheza ndivyo sivyo. Jean Kaula Mwami wa Tendere, Gradel Yusufu Rika Gradel weka katikati, Jean Kaula Kabwe Raymond cheza ndivyo sivyo, Tumba Bungulilwa Yaya Ture Kitu Falbuena weka pembeni, Sadiki Nasri tafuta Silve anaucheza tayari Shoze Hussein na tayari mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya The Blue.
ndo kazi yake sana. Tuone mpira wao sasa hivi.
Nasri Jama Star Sylvain jaribu kupenyeza boli katikati, Jean Kaula cheza ndivyo sivyo, Falbuena lakini mali inadunda ile, cheza vizuri sana Fiston Hassan Farao anamwekea Sadiki Suleiman, anamwachia kwenye njia za kupita Farao, baba mzazi, baba anaficha mali tu kitu, ana relax, anainua macho kujaribu kumtafuta Mbala mzaliwa, kabumbu inaishi, anaituliza kwa utulivu wa hali ya juu, anatafuta njia mzaliwa Mbala tayari kwa timu ya Jeshi Bilombe, cheza vizuri Mbala mzaliwa, anacheza katikati, John Nasri anaokoa Jazz, anacheza vizuri sana Rika Kitu anamwaga majalo katikati kule, cheza vizuri Torres offside. Ametoa pesa ice cream, maziwa ambayo hayajawekwa sukari, lakini alikuwa tayari kwenye position ya offside. Mchezaji Suleiman Sadik Jomba, fahari ya timu ya Mumbai City, na line wala akasema position ulionayo ni offside. Torres katikati ya uwanja, Valbuena anagusa one touch. Sylvain Jamastar anajaribu kunyonga juu kumtafuta Raymond Kabwe. Kabwe Raymond anakutana na fundi wa kabumbu maridadi sana, control zimelala. Wow, Jamastar fundi wa kabumbu. Paulo Sadiki Nasri anainua juu kujaribu kumtafuta nani? Mbala Mzaliwa jaribu kupenyeza na mali, Mbala Mzaliwa anayo mali, cheza foul. Refa anasema umepush wakati haukuwa kwenye position ya kucheza kabumbu ile. Van Dijk hivi kwenye nafasi ya kucheza free kick, lakini ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana uimara mkubwa kweli kweli. Jean Captain Fantastic anamwachia Gradel. Torres, Sylvain anamwaga majalo, lakini cheza vizuri Heritier Valbuena nje, nafasi nzuri, anakutana na Fiston, na ukiona wanavyokata mauno Jean Bilombe wana changamoto kweli kweli. Yupo chini bado Sadiki Suleiman Jomba, tukiwa tunacheza dakika 81 ya mchezo, Jean Bilombe wako nyuma kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Sadiki Suleiman. Anasimama Suleiman Sadik, mfungaji wa bao kupitia mkwaju wa penalty. Yupo chini tena Heritier, na daktari wa timu ya Jiashe Bilombe anaenda kuisaidia timu.
Au mshahara hakuna, mshahara hakuna. Dokta, mshahara hakuna.
Yupo chini bado Heritier, na kocha anaonekana akimpa miundombinu aidha falsafa za kuweza kulitoa hili bao ndani ya dakika za lala salama hizi. Jean Kaula, mwami wa Tendere, mkono wa dhahabu, mguu wenye maarifa, ana relax kweli kweli, captain wa maana huyu. Ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Espoir Feba. Kiambala mzaliwa jaribu kuondoka, Nasri Jean Kaula, Valbuena cheza moja, Kasim mali tayari imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Jiashe Bilombe. Gradel,
Sasa huyu ni fundi naye.
dakika ikiwa ni ya 84 ya kipindi cha lala salama. Valbuena Rika hatari kwa lango ya timu ya Feba Espoir. Cheza vizuri sana kabumbu ile, anasema amecheza mpira, usinidanganye mimi. Kasim wanaandika tu, John Gradel, Jean Kaula, Cheza vizuri sana. Grade anajaribu kucheza lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Torres anayo mali. Zakaria Silve Paulo Sadik Nasri anamwaga majaro katikati, anakataa Van Dijk. Gradel cheza vizuri sana. Mbala mzaliwa, tackling moja ya maana, anamwambia ni mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Rika Valbuena cheza cross katikati, anakataa Van Dijk. Gradel Lule Mulumba Nasri anaweka upande wa pili kumtafuta Sylvester Zakaria, anacheza ndivyo sivyo tena. Zakaria Farao anakutana na Silve Jean Kaula Mwami wa Tendere, baba baba, kwenye njia za kupita anamwekea tena Silve, cheza ndivyo sivyo. Wanafanya mabadiliko ya pili timu ya Jashe Bilombe. Anatoka nani? Anaanza mchezaji Farao Hassani Kamnobe, uzi nambari 31, fundi wa kabumbu na ingizo jipya akiwa ni mara ya kwanza kabisa na uzi wa timu ya Feba Espoir akitoka Etoile Football Club. Lakini pia anatoka nani? Anatoka Sylvester Zakaria na anaingia Shukuru Hussein Varan, uzi nambari 6 na moja kati ya wachezaji ambao wameupiga wa kutosha wakiwa na uzi wa timu ya Jashe Bilombe, lakini mchezaji wa zamani wa timu ya CDH na wababe ya zamani ile, mzoefu huyu Van Dijk anaupanga mpira lakini kama anasali hivi, wakati zikiwa ni dakika za lala salama, anaweka katikati ya uwanja. Nasri Kipara Wanaman jaribu kucheza, baba mwenye nyumba Yaya Ture, baba mwenye nyumba baba, wow, watoto wanatafuta mali kwa tochi ile. Fiston cheza vizuri sana Valbuena, Varane first touch anaicheza pembeni huku Shukuru Varane.
Nini tena? Baba yangu baba.
Mshabiki wa timu ya anaanza Heritier Gradel Van Dijk first touch, cheza vizuri sana Tumba Bungulilwa mzaliwa Mbala anacheza mazambi Gradel Yusufu Mulumba Lule, na itakuwa ni mali foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Anaambia mzaliwa simama bro, we don't have again time to spend for nothing. Wakati wacheza dakika za jioni ni moja kati ya fursa ambazo wachezaji wanakuwa wanazo za kutosha hizi. Anainuka lakini kitabu cha mwamuzi baada ya kumwandika Alema Sungura Kasim kadi ya pili ya njano, anaandikwa Yusufu Grade Mulumba, wote wakiwa ni mabeki wa kushoto wote hawa. Kabo Raymond anasema sitoki, anafanyiwa sabu, anasema ni mimi tena sitoki. Ni mara ya pili anakataa sabu. Kabo Raymond anasema ni nini? Jean Kaula anamwambia this is football bro. Wakati timu inapoteza ipo nyuma kwa bao 1-0 zikiwa zimesalia dakika 3, huwezi kumtoa center striker ukiwa unatafuta matokeo. Anaingia Olivier Ndaisenga Giroud. Timu yafungwa goli umulondi ombola tunasaja center striker Jean Kaula Valbuena Varane
Manga.
sasa ongeza mashambulizi kuliko Ipungu. Cheza vizuri sana Naoza Suleimani Sadik, hatari sana hii. Torres, Hari Torres, Nasri Valbuena, Isa Matie, Abamba, Giroud offside. Ni offside tayari ile. Dakika 90 tayari zimetimia. Refa anasema ziongeze dakika 6. Wanaweka cross mbele kule, anakataa Torres. Cheza ndivyo sivyo. Mzaliwa Mbala. Zimeongeza tayari dakika 6 kwa ajili ya kumisha dakika 90 za mchezo. Suleimani Sadik anawakatisha mauno watu, anaweka cross katikati kule, anayo mali Mwamba Stefan. Na tayari ameanza baba mwenye nyumba Jama Star Valbuena, Jean Kaula, cheza ndivyo sivyo. Van Dijk, well done. Nasri Kitu, Jama Star, Hussein Varane, Rika Rika bado anayo mali ile, amechezewa faul tayari na Hari, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Feba Espoir. Wanafanya badiliko ya tatu timu ya Feba Espoir, anatoka Suleimani Sadiki Jomba, mfungaji wa bao, mtoto mdogo huyu, na nafasi yake inachukuliwa na Idi,
Yale kama yanjifungula ete mikono.
nafasi yake inachukuliwa na Eid Akili, na kocha naye anaonyeshwa, anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi.
Sasa ndio umetunyima pena hata utoaje.
Alikosea ile tendesi ya kwenda kufungua kiatu uwanjani. Mchezaji unataka kumkomboleshwa afu
Jamasa katikati kule, cheza vizuri sana Tumba Kradel, inua kule, cheza ndivyo sivyo. Mzaliwa anajaribu kuweka mbele kule, tukimbie. Mwamba Stefano anaokoa jahazi, cheza ndivyo sivyo. John anamwambia amemchezea Valbuena Isa Matie foul. Nasri weka pembeni kumtafuta Shukuru Hussein Varane, amekataa tayari. Hari refari anautuliza mchezo kwa asilimia 99. Jama Star Shukuru Hussein anamwaga krosi wa ogelee kama kambale, lakini Ari
Anaambiwa
anamwambia Nasri njoo, jaribu kucheza Torres, cheza ndivyo sivyo. Kitu Ari anaweka pembeni kumtafuta Mbala Mzaliwa, anaweka mbele, tukimbie, iwapo kwenye njia za kucheza, anasema simama. Jama Star anamwaga maji huku Jiru Tumba Bungulilwa Yaya Ture amecheza foul. Jean Kaula anauza sura uwanjani tu, wenzake wanacheza mpira mguuni, anauza sura uwanjani. Hizi ni dakika za jioni, unaambiwa dakika za jioni.
Na dakika 6 ambazo ziliongezwa kwa ajili ya kabisa dakika 90 tayari 5 zimedondoka. Dakika 5 tayari zikiwa zimedondoka kwenye dakika 6 ambazo ziliongezwa. Van Dijk anasimama nyuma ya mpira, mzee wa kuweka wa Ari Akili anaanza kusomesha wazungu, cheza ndivyo sivyo. Yaya Toure baba mzazi anasomesha mpira huyu. Abamba Torres cheza vizuri sana, control zimelala hizi, cheza Captain Fantastic, foul.
Na yani hapo
Na hatari, dakika zinaonyesha kwamba zimeyoyoma hizi. Yupo chini Msenego na Msenego kweli kweli, kama Kalidou Koulibaly. Kazi ya maana inaonekana hapa, akiucheza kwa kichwa vizuri zaidi boli ile. Anasimama tu wakati dakika 6 ambazo ziliongezwa zote tayari zimeyoyoma. Jashe Bilombe akiwa yupo nyuma kwa bao 1-0. Anasema sioni kabumbu. Van Dijk cheza pembeni kule kujaribu kumtafuta Mbala mzaliwa. Anacheza mali, anacheza foul Gradel. Foul. Anacheza mazambi. Yusuf Gradel akimchezea Mbala mzaliwa daktari, tena anaambiwa njoo. Ni free kick ya mwisho kabisa. Akili Idi ana relax, anamwachia vizuri Kasim, anamwaga Majalo katikati kule, weka kitu kule. Offside. Kwa jaribu kucheza tena mzaliwa Mbala, lakini alikuwa kwenye position ya offside. Anaanza Stefano Mwamba na dakika 90 za mchezo zimetamatika hapa kwenye uwanja wa Kaga. Feba Espoir 1 wakati Jashe Bilombe 0. Mimi ni Captain N Milagroso, hii ni Gwene TV, Joyford nyuma ya kamera. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu. Zinasikika sauti zinasema hawatotufungaga tena, yalishaishaga kitambo hayo. Bye.
HIGUIGHEN MEDIA, burudani kwa wote.